Bariadi mkoani Simiyu baada ya matukio ya watu kushambuliwa hadi kufa na wanyama aina ya fisi na kuendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali ya halmashauri hiyo. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pascal Michael anaarifu zaidi.
Akizungumza na Channel 10 katika tukio la kusikitisha la mwanamke mmoja ambaye jina lake, umri wala mahali anapoishi havijajulikana, ambaye kutwa amekufa katika maeneo ya mtaa wa Kidinda, kata ya Bariadi, katika halmashauri ya mji, baada ya kushambuliwa na fisi sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kumsababishia kifo.
Je, hizi fisi jamani zina mpango gani? Na maliasili wapo. Kwa nini hili swala wasilikemee na wakaliangalia serikali kama serikali? Swala kama hili binadamu anakwenda hivi hivi kinyama, tunamwangalia. Haya, mtoto wetu huyo huko juzi juzi Sima amekwenda fisi huyo huyo, na leo tena mama huyo hapa fisi huyo huyo. Je, serikali wana mpango gani kulikemea hili swala?
Kwa kweli hili tukio la mtu kuliwa na fisi linatusikitisha na limetusikitisha kwa sababu ni mara kwa mara matukio haya yanatokea, na tungechukua ombi kwa kuviomba uongozi wa serikali wa mkoa na wa wilaya uweze kufanya jitihada za makusudi ili kuweza kuokoa maisha ya watu, kwa sababu wanyama wanatakiwa walindwe katika maeneo yao ya wanyama, lakini pia watu au binadamu wanatakiwa walindwe kulingana na makazi yao. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua, kwa sababu ni mara kwa mara matukio yanatokea hapa Bariadi.
Na serikali haingizi sana mambo ya ushirikina, lakini na ushirikina ukiwemo, kwa nini wasiliangalie na lenyewe kwa makini, angalau wakajaribu kulithibitisha kwa makini sana kulikemea. Angalia ndugu zetu, kila leo tunapoteza kweli hivi, kila leo fisi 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 fisi. Toka zamani fisi walikuwepo, lakini walikuwa hawali watu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bariadi, Bwana Ponsiano Nyami, amesema kuwa amepata taarifa ya kuwepo kwa hali hiyo, huku akibainisha kuwa tayari ameitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ili kuweza kuweka mikakati ya kupambana na wanyama hao.
Kwanza nataka nitathmini ripoti ambayo wamekwisha iandika mapema na ndiyo nilikuwa naisoma. Lakini pili, tujadili ni jinsi gani naweza tukaanza kufanya kazi ya kuwawinda hawa fisi wenyewe kwa kufuata utafiti ambao wameufanya, maeneo gani wanakaa, nyakati zipi wanatoka, ni maeneo gani wanapitapita.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pascal Michael, Channel 10.